Jeshi la polisi la mkoa wa Mtwara limetoa taarifa kamili kuhusiana na kile ambacho amekiandika na kukiposti mchekeshaji wa Tanzania Ebitoke katika peji yake ya Instagram, akidai kuwa ikitokea amepotea, ametekwa au ameuliwa, basi rafiki yake wa karibu Lola pamoja na mume wake watakuwa wanahusika katika suala hilo kwa sababu wamemtupa kwenye shimo lililopo bichi huko Mtwara. Taarifa hiyo aliishare Ebitoke siku mbili zilizopita katika peji yake ya Instagram. Sasa leo jeshi la polisi la mkoa wa Mtwara limekuja na taarifa kamili kuhusiana na hilo. Nikinukuu kile ambacho kinasemekana kwenye taarifa hiyo, inasema: mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 2025, mtu mmoja aitwaye Anastasia Xaveri maarufu kama Ebitoke, ambaye ni msanii wa comedy hapa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye kwa sasa anaishi katika kata na kijiji cha Msanga Mkuu wilaya ya Mtwara, alichapisha taarifa katika akaunti zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kuwa yeye kwa sasa yupo Mtwara na kwamba ametumbukizwa katika shimo huko katika fukwe za Msanga Mkuu na kwamba wapo watu ambao aliwataja kwa majina wanataka kumuua. Kwa kuwa jeshi la polisi jukumu lake la msingi ni kulinda raia na mali zao, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilianza uchunguzi wa haraka sana ili kujua ukweli wa taarifa iliyotolewa na Anastasia kwa maana ya Ebitoke. Katika uchunguzi wa awali, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara limebaini mambo yafuatayo, kwamba ndugu Anastasia alifika mkoani Mtwara tangu mwezi April mwaka huu 2025 na kufikia katika hoteli moja iliyopo Msanga Mkuu na kuomba hifadhi kwa watu waliokuwa wanafahamiana kabla ya maisha yake kumwendea vibaya huko alikokuwa. Kwamba tarehe 31 mwezi wa 7 2025 saa 11 jioni jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilimkamata Anastasia huko katika fukwe za Msanga Mkuu akiwa katika hali inayoonekana kuwa amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo alikuwa ameeleza katika mitandao hiyo ya kijamii. Ebitoke amefikishwa katika hospitali mkoa wa Mtwara kwa ajili ya matibabu. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linaomba ndugu, jamaa na marafiki wa Anastasia kufika mkoa wa Mtwara kutoa msaada au kumchukua ndugu yao. Hii ndio taarifa ya jeshi la polisi kuhusiana na kile ambacho alikiandika Ebitoke kwamba ikitokea amepotea, ametekwa au ameuliwa, basi rafiki yake Lola pamoja na mume wake watakuwa wanahusika kwa sababu wamemtupa kwenye shimo lililopo kwenye bichi huko Msanga Mkuu, Mtwara. Labda kwa haraka haraka tu nikupitishie kile ambacho alikiandika Ebitoke kama hukuona huo ujumbe kupitia katika peji yake ya Instagram. Natuma message kwa familia yangu na posti mitandao yangu ya kijamii. Mimi niko Mtwara, mkiona nimetekwa au nimepotea mjue nimeuliwa na Lola ambaye ni Flora akishirikiana na Lucas ambaye ndiye mume wake, kwa pamoja na kaka yake Kelvin wakishirikiana na wafanyakazi wao ambayo ni Yosia, Beni na Eva. Mashabiki zangu, mkiona sipo duniani mjue nimeuliwa na Lola, na pia kwa jina la Mwenyezi Mungu na mama yangu. Hivyo mnisaidie kupigania haki yangu. Mama yangu nakupenda sana wewe na ndugu zangu. Mama yangu, rafiki yangu Lola kaniua kwa kujifanya ananisaidia, kumbe amenitupa kwenye shimo ambalo lipo kwenye bichi yake ambayo nimekuwa nikiitangaza. Naombeni mnisaidie kupambania haki yangu. Huu ndo ujumbe pia ambao aliuandika Ebitoke kupitia katika peji yake ya Instagram. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi la mkoa wa Mtwara limesema limemkuta Ebitoke katika hali tofauti na hiyo ambayo ameeleza, kiasi kwamba wanasema kama amechanganyikiwa na sasa hivi yuko hospitali akipatiwa matibabu. Endelea kutufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama YouTube kwa kulike na subscribe YouTube channel yetu. Fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram kama EastAfricaRadio na East Africa TV, kule X tunapatikana kama East Africa TV na earadiofm na facebook.com/eastafricatv na facebook.com/eastafricaradio.